Hata hii moja ambayo wana sheria kama hii, wao wameitoa. That is number two. Kwa hiyo msitake kutuletea mambo kufanya Tanzania, wala haitatokea Watanzania wote wawe wajinga, wawe watu wa ajabu na washamba, haitatokea. Kitu cha tatu ambacho naomba mkipeleke, huwezi kuwa unazungumza sheria ya vyama vya siasa wewe unaanza kuingiza mambo mengine mara mwenge. Kama unataka kutunga sheria ya mwenge, tunga. Nani amekukataza? Yaani hii sheria haitasomwa tu na Watanzania, atakuja hata mtu kutoka nchi nyingine asome, atashangaa katika katikati ya na mwenge. Mwenge kitu gani hapa? Kama unataka kuanzisha mwenge, si vitu gani mtakuwa mnazungukaje kwenye mwenge? Enact another law. Hujakatazwa, you have many members of parliament.
Asante mheshimiwa, dakika 2 zako zimeisha.
Sasa cha mwisho nilikuwa nataka niwaombe viongozi wa dini. One thing. Viongozi wa dini, mimi niliwahi kuzuiwa kupata sakramenti baada ya mdogo wangu kuolewa tu na mtu ambaye sio dini yetu. Naomba muwe mtusaidie kwenda mbali zaidi, licha ya hizi waraka ambazo mmekuwa mnatoa na kadhalika, mtusaidie. Haiwezekani mtu anakuwa punished kanisani kwa kuhudhuria tu ndoa, mdogo wake amefunga ndoa na mtu wa dini nyingine, lakini nyinyi mnawabariki watu wanaotuweka roho hapo, wanatufunga na kadhalika. Go beyond them. Hey, go beyond them, kama wanaofanya Kongo na nchi zingine, hata Kenya hapo wanafanya. Asante.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.